Kikao na kamati kuu. Kamati kuu ni ipi? Mtaiona. Niyo na kikao na kamati kuu, kikao maalum ambacho cha uandaaji wa mambo mawili. Cha kwanza ujio wake tarehe 24, lakini cha pili tarehe 26 na tarehe 27 kumsherehekea kuja kwake, na sio tu kumsherehekea yeye, lakini angependa Watanzania wote kwa pamoja iwe siku ya kujivunia Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Kwa tarehe 17 nitakuwa na kamati zima kuu, tutakuwa pale tutazungumza, tutakaa kwa mwezi wake, tupanga mpango. Tarehe 24 tutakuwa tuna siku yake maalum, ndio anayokuja. Namkaribisha vipi, anafikaje, watu kumuona, anaingiaje, kwenye nafasi kidogo anakuwa na mbwembwe, kwa sababu sisi tunakuwa nazo. Anapoingia pale tunampokea vipi, shamra shamra zake. Na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nimeomba kwa hizi maiki zilizokuwepo hapa kwa nyingi, nikaomba nyinyi pia tarehe 24 wote mpate kualikwa. Tusitane tu kwenye press katika mambo mengine mazuri tukanyimana hapa. 24 wote inshallah tuwepo, tumkaribishe. Lakini ukiacha hivyo, atakapokuja tarehe 24, tarehe 26, tarehe 27 ameniagiza tumwandalie tamasha moja kubwa sana. Sio tu kubwa, maana kuna tamasha yenye kubwa, lakini tamasha lenye hadhi ya juu. Lengo la tamasha hilo kuhakikisha kwamba ujaji wake kwa yeye kuja kushirikiana na Watanzania wote, industry yote, kusherehekea Utanzania wetu katika hadhi ya juu. Lakini pia haitofanyika siku moja, itafanyika tarehe 26 na tarehe 27. Sasa kufanyika kwa tarehe 26 na tarehe 27 tamasha, manake hadhi ya juu kwelikweli, manake vitu vimepangika kwelikweli. Anaonekana kabisa yeye sio mtu wa mchezo mchezo, anataka mambo yawe mambo, anataka hadhi, anataka Watanzania na Utanzania wetu watu waone kwamba ni kitu cha thamani kwelikweli. Na kwa bahati nzuri tarehe 27 mimi ni miongoni mwa watu ambao nitaperform, sitokuwa peke yangu, watu wanao perform tarehe 26, wasanii mbalimbali, sio wasanii, magwiji mbalimbali wa sanaa. Tarehe 27 pia magwiji mbalimbali wa sanaa tutawataja hapa, lakini kuhakikishie kwamba vipenzi vyenu vyote vitakuwepo, vyote vitakuwepo. Na licha ya yote, kikubwa ambacho kimenifurahisha sana ni kwamba bosi amesema hawa watu wote uingiaji wao wanatakiwa tu wahakikishe wanakunywa tu Serengeti, wanunue Serengeti. Katika kila baa utakuwa unaenda kununua Serengeti, iwe klabu iwe nini, kila huko tutakutana na mwaliko wako, utakutana na tiketi yako. Ziko baa zaidi ya 300 zote kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania tunashirikia Utanzania wetu katika hali ya juu. Kwa hiyo nishukuru sana, na kwa ukubwa nishukuru Serengeti. Nazungumza kwa sababu gani? Of course kuna makampuni mbalimbali na tunawakaribisha pia, lakini Serengeti waliposikia ni namna gani tunataka kufanya kitu ambacho kinawafanya Watanzania kusherehekea Utanzania wao, kukutana pamoja, kujivunia kwenye hadhi ya juu, wakasema kwa sababu sisi ni brand ambayo ya Watanzania halisia kutoka Tanzania, ambao tunapenda Watanzania, wakawa on board straight up. Na nadhani wengi wetu hapa sio wageni na Bite Vibes, hawanaga jambo dogo katika kufanya mambo. Mimi nikamwambia kwamba sisi mwaka jana tumefanya mambo mengi mikoa tofauti tofauti. Binafsi mimi sijagusa Dar es Salaam na miaka kidogo. Hata kama kuna sehemu ilitokea Dar es Salaam siwezi kusema ilikuwa ni show, ila ilikuwa ni kusapoti au kusalimu. Tarehe 27 tunafanya show Dar es Salaam. Kwa hiyo Niwaalike ndugu jamaa na marafiki. It's been a while kwangu mimi ni muda mrefu, na nikwambia miongoni mwa vitu ambavyo na niwapongeze kwa Serengeti, na nimeomba sana, nimwambia kwamba huyo bwana anayekuja tukifanya jambo la udogo udogo hatutomheshimisha, atatudharau Watanzania wote. Kwa jinsi tutapokuwa anaingia kwa mbombo zake, kwa jinsi ambavyo anasikia Watanzania tunayoyafanya, kwa hadhi tuliyokuwa nayo na hadhi ya juu ambayo amesema tumwandalie kwa sababu Watanzania wafurahi. Basi stage, maandalizi, yaani hii itakuwa ni siku ambayo sio tu tamasha. Ikisema tunajivunia, tunafurahia, tunasherekea Utanzania wetu kwa hadhi ya juu, basi itakuwa ni siku ambayo kila aliyekuwepo duniani macho yote yapo kwenye nchi. Shughuli itakuwa viwanja vya Posta tarehe 24 na tarehe 27. Cha kufanya kuanzia sasa hivi ninapozungumza, popote ulipo, kamata Serengeti zako, agiza. Unapoagiza unapata access ya kuweza kupata tickets au kiingilio cha kuingia. Lakini kutakuwa kuna meza maalum, kuna sehemu maalum ambazo hizo zitakuwa zinauzwa. Kuna meza za VIP, kuna meza maalum ambazo hizo zitakuwa zinauzwa kwa package maalum. Kwa kwanza nishukuru sana Serengeti, nashukuru sana. Binafsi mimi ndio kwa mara ya kwanza kufanya shughuli ya nyinyi kwa ukubwa namna hii, na mimi nimekuwa nikiwasikia sana ukubwa wa mambo mnayoyafanya. And I'm super excited kwa sababu it's been a while kiukweli sija perform Dar es Salaam, kuja kufanya na nyinyi. Sina cha kuahidi zaidi ya kusema kwamba alijaliwa afya, atakayejaliwa afya, atakayebahatika. Maana kwa Serengeti na kujua muda huu huko kwenye mabaa na nini zitakuwa kupatikana, sasa zitakuwa zipatikana. Kwa hiyo utakayebahatika kununua Serengeti upata tiketi. Tukutane tarehe 27. Mimi nitaperform tarehe 27, lakini sasa tarehe 26 kuna watu. Alafu tarehe 27 na mnanijua sasa jambo dogo jamani. Sasa perform muda mrefu. Na miongoni mwa vitu tutakavyoomba ndugu zangu hapa, siku hiyo hata watafutie watu wa kuwasaidia wao washuti. Nataka ndugu zangu wote walio hapa ndio na sehemu yao special. Celebrate nao tu. Na mimi sio kwangu mimi, lakini hata kwa Serengeti pia wamekuwa wametuunga mkono kwa muda mrefu. Tazama hizi mic hizo hapa. Kwa muda mrefu wametusupport, wamefanya nini? Na mimi nitaomba itakuwa safi kama tutapata majina yao. Tuwaombee pia official ofisini kwao kwamba jamani, kuna watu wetu hawa, sisi tunawaomba, tuna sehemu yao tumewaandalia katika hii siku tarehe 26, tarehe 27, wao wakija pale, wasishike kamera, wasishike, wapo pale sehemu ya hadhi ya juu.
Tumelichukua hilo, tumelichukua
Kazi yetu kuwafurahisha.
noted, hilo limechukuliwa.
Yes, ni jambo zuri, lakini pia nimesikia ndugu waandishi wa habari kwamba enyi mmepata nafasi.
Nikurudishe kidogo mwanzoni ambapo ulizungumzia kuhusiana na list ya wasanii ni kubwa sana. Nikirewind back kwenye iftar ulishake mkono na Harmonize, na hapo umemzungumzia kwamba ni mwanao, Rayvanny ni mwanao. Je, tutarajie mtu kama Harmonize kuwepo kwenye list ya wasanii ambao ni vinara kuperform tarehe 27?
Mimi nikuhakikishie kwamba inategemea na ratiba zao tu, lakini kila mtu unamjua heavy duty atakuwepo. Unajua ifike time sasa, yani lazima tuoneshe sisi tuna nguvu kiasi gani kama taifa, kama industry, na sio yani kuna muda wa majungu alafu kuna muda wa fanikio la nchi. Sasa lazima kuna vitu kama hivi tuvifanye kama fanikio la nchi, na kwenye fanikio la nchi sasa kuna utayari wa mimi, lakini kuna utayari wa wengine, sio? Unaelewa hapo? Lakini tamanio langu sisi sasa hivi kama Tanzania twende kimkakati wa kinchi na kuja kwenye muziki. Na mimi nitakwambia ukweli, sidanganye. Mimi kuna baadhi wakati naanzisha media, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wengine walikuwa wanashikia kuja. Sasa hivi of course kila msanii nyumbani kwetu tunashukuru kumekuwa kimbilio la wasanii wengi na sisi tunawawezesha. Sijui umeelewa kwa makini. Kwa hiyo na wao wataanzisha vyao, nitaunga mkono.
Mimi mtu hataki na shughuli yake yote. Ukiona sehemu sijaenda pia sijaribu. Kwa sababu mimi napenda hiyo kitu. Kwa sababu dunia hii ni kubwa sana. Tanzania kubwa sana. Hivyo utakuwa unaambia mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku asikiza nyimbo yako wewe tu. Haiwezekani. Mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu sisikilizi. Nasikiza nyimbo yangu kidogo, ningeoni nisikize umbea, alafu nikaimbaje? Nikosoe nyimbo yangu. Yaani hivyo kibinadamu sometimes wanataka hivyo, ufanye unafiki kidogo, ndio inataka hivyo dunia. Hauwezi mtu huyo shabiki asikize nyimbo yako wewe umekuwa ndani yake. Au wewe mtu afike yani yako wewe, lazima kuna vitu vingine tuvifanye kwa pamoja. Naam. Sasa hiyo nataka utayari wa watu.
Okay, na la mwisho, kwanza brand yako ni kubwa sana, jina kubwa sana Afrika, na sasa hivi umesha jump mpaka abroad huko Marekani na wasanii wanafanya nao kazi. Lakini pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na Diddy, mlipata nafasi ya kukutana naye.
Sana.
Kutokana na kile ambacho kinaendelea, wewe kama Diamond ulishakuwa na watu wengi karibu yako, unafanya kitu gani ku prevent jina lako lisije kuwa kama Diddy?
Ndio.
Na je, ulipokutana na Diddy na hizi zinazoendelea una lipi la kusema mapema?
Kwanza kabisa nisingependa kujifanya mchambuzi sana wa tukio lake, kwa sababu mimi sijasoma sheria. Kwa hiyo kiukweli mpaka mahakama au mamlaka zao zitakaposema hapo, lakini siwezi kusema ni mhukumu au siwezi kusema nimkatalie au nini, hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani tulienda mimi na Swizz Beatz na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale, unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kwa tushauri mambo kidogo, especially kama msanii, mambo ya sanaa na nini. Licha ya vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi namheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Kwa sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumjaji. Watazungumza wenyewe wenye mamlaka watakaposema, sisi tutatazama kama watu wengine mazishi. Marekani yangu mwenyewe anashinda. Na umesema lingine la pili hapo.
Oh yes.
Umezungumza la endapo kama unasema yanayosema atakuwa ni kweli, unawezaje kujizuia? Mimi nafikiri kwa watu ambao wako karibu na mimi watajua mimi maisha yangu mtandaoni kwenye sanaa na maisha yangu halisi ni vitu viwili tofauti sana. Ni sura mbili, figa mbili tofauti sana. Na ndio maana nadhani vitu vikiongelewa sio mtu wa ku. Kuna watu wanasema tatizo la Diamond akikosolewa au akizungumzwa anakasirika. She, mimi ndio mtu naongelewa kwa maneno tofauti tofauti nadhani kuliko binadamu yoyote katika hii taifa. Ushaona hata siku moja mimi kujibu mtu. Si unaona comment za watu wanaongoza kujibu watu. Mimi sijibugi she. Umoyo wangu nikikupa mimi kaka unaweza kadondoka. Nikikupa hapo ukifika hapo nje comment moja tumesoma mtu kaandika. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao komavu, yani shupavu, we andika, sema chochote unachokijua, sikujibu, sikukohoi, sitetereki. Kwa mtu akisema Diamond hataki sio kukosolewa, Diamond akisema hapana sio kweli, mimi naongoza. Watu wengine wanapaniki. Sio mfano nini issue yangu? Natulia tu. Sasa nikiona kama umepitiliza sana nitakupiga tu barua bana, usinizungumzie, natosha. Sikupeleke simu kudai hela, sikupeleke. Watu wengine wanaongea in a way ambao wanaweza hata kuwafunga mashauri. Piga reformation nikachukua hela. Sina nini hizo, naona kama hapana, Mungu anapokupa anakupa na mengi mazuri na mabaya. Na yapokea. Wakati mwingine hao watu wanazungumza sehemu yao kuchukulia riziki. Ndio maana kuna mtu akakuongelea akikutana nawe, akakujia tajiri, unajua hivyo. Sasa before kama hujui utawachukia, usiwachukie. Ndio sehemu zao za kupata hela shehe. Sasa ukiwachukia wewe mwenyewe msanii utakuwa akili hauna. Mimi naona wote ni familia yangu, ni ndugu zangu, anakiongea vizuri kwa ubaya, ananiongezea kasi na nguvu ya kupata mambo kama hayo, ananiona share. Unajua sura yangu ikitokea karibu benki.
Oh yes, ladies and gentlemen, tunamalizia swali la mwisho CBC ndio, alafu kuna branch imeandaliwa.